Katika jukumu jipya, hakikisha unaanza na Mungu. Haleluya! Anza na Mungu. Hakuna yeyote ambaye anaweza kufanya chochote bila Mungu. Tusimame tunapoingia kwenye kipindi chetu cha jioni ya leo. Tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, hakuna awezaye kuyaweka vizuri maneno haya kama hutamjalia. Na kusihi sasa ukawe nasi, kila ambacho kitatoka kiwe kimetoka kwako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Leo tunaangalia hatua ya tatu muhimu. Kama unaandika, andika maneno haya: omba nguvu. Haleluya. Tumesemaje? Omba nguvu. Bila nguvu haiwezekani. Tuliona ya kwamba pamoja na kwamba dunia ilikuwa inaonekana kuwa ukiwa tena utupu, ikiwa haina umbo zuri, lakini Mungu anatazama katika mtazamo mwingine. Mungu anakuangalia katika mtazamo mwingine. Mungu anakuangalia katika mtu, katika sura ya mtu ambaye anaweza kutengenezwa akafaa kwa ajili ya kitu kilicho bora zaidi. Leo tunaangalia nguvu ya ajabu ambayo inaweza ikabadilisha maisha yako. Mwanzo sura ya kwanza fungu la pili. Jana tuliangalia sehemu ya kwanza ya lile fungu, leo tunaangalia sehemu ya pili ya fungu hilo hilo, tuone kile ambacho kimeandikwa pale. Ikiwa wewe unaifuatilia vizuri Mwanzo 1:2 anasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Mnakumbuka jana tukaona ya kwamba ukiwa tena utupu, tafsiri yake ikiwa haina umbo, ikiwa haivutii, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Leo tunaangalia sehemu ya pili ya fungu hili. Sikiliza vizuri hapa. Nayo nchi ilikuwa ukiwa bila umbo tena utupu. Tulimaliza jana, lakini leo tunaangalia na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Niwaulizeni, wangapi wanapenda giza? Hakuna. Ukiona mtu anapenda giza, tunampa jina lake. Ni nani huyo? Ni shetani au mwingine anasema mchawi au mwizi au anasema cha usiku. Giza. Giza linaleta hofu. Giza linaleta hofu. Katika vitu ambavyo wengi tukiwa wadogo tulikuwa tunaogopa ni giza. Na katika giza unaweza ukaona vitu ambavyo havipo, mauzauza. Unaweza tu kaanza kuhisi kama kuna mtu anatembea pale wakati hayupo. Giza. Hakuna mtu anayefurahia giza, lakini anasema hivi, dunia ilikuwa imejaa giza. Giza linaleta hofu, kila mmoja anajua hivi. Mwanzo sura ya 15 fungu la 12 kuna maneno haya yanasema, na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Hata hapa tulipo sasa hivi hapa, giza likatokea zito kabisa, kila mmoja ana hofu. Hata Abraham alikuwa na hofu ya giza. Najaribu kuwaza kwa jinsi ya kibinadamu, dunia ikiwa katika giza nene, kwa sababu kuna giza lakini kuna giza nene. Biblia inasema Abraham akaingiwa na hofu ya giza la usiku. Iko hivi, kila mtu ananisikiliza hapa, ikiwa na wewe kuna wakati katika maisha yako ulipitia giza la maisha, giza la uchumi, giza la ndoa, giza la elimu. Wakati mitihani inasahihishwa, wale ambao unajijua kabisa kwamba una mgogoro na masomo fulani, unapitia giza la mitihani. Kuna wengine unapitia giza la ndoa yako, hata hujui hatima ikoje. Wengine vijana wanapitia giza la uchumba, yaani huelewi.
Sikiliza nikwambie, ni juzi juzi kwa wale ambao mnafuatilia fuatilia masuala ya mitandaoni, kuna bwana harusi amejinyonga wakati watu wanamsubiri kwenye ukumbi. Hilo ni giza. Giza hili linatisha jamani. Giza kati mchumba ambaye ameshalipa mahari anakuambia ameahirisha. Giza wakati unaenda kumtambulisha na wanasubiria kabisa wale jamaa na marafiki wanasubiria aje rasmi ajulikane ni nani, na alisema atakuja saa 5, imefika saa 5, simu ukipiga mteja unayempigia hapatikani kwa sasa, na ulishawaambia anakuja mpaka saa 7 anakuja, saa 8 anakuja. Biblia inasema na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwingia. Giza linaleta kukosea. Giza linaleta kukosea. Watu wanaotembea katika giza kuna kukosea, kuna kujikwaa. Kuna wakati unajikuta umegonga maeneo ambayo hukupaswa kuyagonga. Kutoka 10:21 anasema Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kuelekea mbinguni, kuwe na giza juu ya nchi ya Misri, watu wapapase papase gizani. Kumbe giza linaleta kukosea. Sikiliza niwaambieni wote ambao mnapitia giza katika maisha, katika giza lolote unalopitia panahitajika utulivu, maana unaweza ukakosea. Unapoona mambo yako hayaendi sawa sawa, uchumi wako umeingiwa na giza, mambo yameharibika, acha haraka, maana unaweza ukajikuta umekosea. Giza la ugonjwa, kila dawa unayojaribu haifanyi kazi. Mwisho unaambiwa, unajua kuna mtaalamu anaweza kukusaidia. Na siku hizo ana lugha nzuri anayotumia, sema hana shida sana, huwa hapigi ramli. Hiyo ndio njia anayoitumia hiyo. Lakini anakuambia wakati mwingine ya kwamba tena mganga akishakujua kwamba wewe ni mtu wa dini sana, anakuambia nakupa hizi dawa Mungu akijalia. Swali ni kwamba ni Mungu gani? Wakati wa giza kuna shida, unaweza ukajikuta umekosea wakati wa giza. Giza ni mafundisho ya uongo. Hii habari ya kuambizana kwamba dini zote zinapeleka njia moja ni uongo. Nikwambie, upende usipende, haiwezekani wote wakawa sahihi. Lazima kuna mahali kuna shida. Giza likifunika dunia, moja ya maana ya giza kibiblia ni mafundisho ya uongo. Kule Afrika ya Kusini kuna mchungaji aliibuka akaanza kuwanywesha watu petroli ya upako. Na zile video nyingine mkiziona, kuna wakati mwingine watu wakaanza kulishwa majani. Anawaambia kwamba hayo ni majani yana nguvu ya Mungu. Kule Nigeria ndio wamepitiliza. Mengine hayafai hata kusema hadharani. Lakini mojawapo watu wanaogeshwa maji ya upako. Wamepanga foleni hapo, mchungaji ndiye anawaogesha hapo. Kwamba una mkosi wako utaogeshwa. Sikia nikwambie, sio kila mtu aliyeshika Biblia anayesema Bwana asifiwe ni mjumbe wa Mungu. Kwa hiyo usije ukachanganywa na ushikaji wa Biblia useme hey, aliomba kabisa. Wanaweza wakaomba kabisa, lakini Yesu anayemuongoza sio huyu wa Nazareti, ni mwingine. Na Biblia inasema mtawatambua kwa matunda ya. Maana haiwezekani mwembe ukatoa nyanya. Nami nawaambia hivi, moja ya dalili ya kujua kwamba huyu mtu sio mjumbe wa Mungu, sijasema kwamba dalili zote zinafanana, nimesema moja ya, ina maana kuna nyingine nyingi, lakini moja ya dalili ni kwamba huduma inayotolewa pesa ndiyo hutangulizwa mbele. Kila kitu kinapigiwa bei, kinapigiwa bei. Yaani nafikia hatua hata kumuona mchungaji kuna watu wa 100,000, kuna wa 10,000. Yaani kwamba kama utakaa na mchungaji nusu saa, laki.
Ukiongea naye lisaa lizima laki ngapi? 2. Sasa hujaja kwenye kuuzwa, kuna mchanga unauzwa, maji yanauzwa. Siku moja wakati nasema hivi, bwana mmoja akaniambia, mchungaji, wewe unaongea hivyo tu kwa sababu hujui. Hizi pia inatakiwa watu wachangie sadaka. Nikamwambia mimi sijakataa. Biblia imesema mmepewa bure, toeni bure. Kama hiyo karama ni ya Mungu usichaji. Ila kama kuna mahali uliitoa kwa kulipia, na wewe lipisha, maana ni biashara. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au umeelewa. Kwa ukiona tu huduma za kiroho pesa inatangulizwa mbele, jua hiyo nguvu imepatikana kwa malipo, kwa hiyo lazima watu walipe. Isaya sura ya 60 fungu la 2 anasema hivi, maana tazama giza litafunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Kumbe kutakuwa na giza duniani, watu watadanganywa na mafundisho ya uongo. Lakini wewe ambaye umemchagua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anasema wewe itakuwa tofauti na utukufu wake Bwana utaonekana juu yako. Haleluya. Katika watu ambao wanaingia kwenye mafundisho ya uongo, wako watu wa Mungu kabisa, na unisikilize hapa. Humo katika wafuasi ambao wamedanganywa, kuna wafuasi wako hapo ni wacha Mungu kutoka moyoni. Hawa ambao ni wacha Mungu kutoka moyoni, Mungu hata ruhusu waendelee kukaa kwenye giza, nuru itawazukia. Lazima mafundisho ya ukweli yatawajia. Na wewe ambao unanisikiliza, ambaye Mungu amekujalia umekuwa ni mhubiri, usichore mstari ukasema wote wanapotea. Hapana, kuna watu wako humo wanamtafuta Mungu katika roho na kweli. Bwana atawaletea nuru, nuru ya ukweli itawazukia. Fungu la pili anasema, maana tazama giza litafunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe. Wewe ambao unanisikiliza leo, hata kama kule unakoamini kuna mafundisho ya uongo, ndio sababu Bwana Waefeso sura ya 4 fungu la 18, sikiliza maneno haya, anasema ambao akili zao zimetiwa giza. Kumbe akili zinaweza kutiwa kitu gani jamani? Giza. Ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Kumbe kuna watu akili zao zimetiwa giza. Kwa sababu gani? Walipokuwa wanafunuliwa ukweli walikataa, wamejaza akili zao ujinga. Hebu nikuulize swali, kweli na akili yako kabisa. Pastor anaweka dishi la maji, anasema vua nguo ni kuogeshe maji yenye upako wa Mungu, na mbele ya halaiki kubwa kabisa ya watu unavua nguo zako unaenda kuogeshwa pale. Kuna tofauti gani kati ya huyu pasta na mganga anayeogesha watu njia panda? Nipungie mkono kama unaanza kunielewa. Mgogoro ni ujinga kwenye fikra. Nikwambie kitu kingine ambacho watu huwa hawashtuki. Siku hizi kuna upiga ramli wenye sura ya kidini. Hujanielewa. Unapoenda kwa mganga wa kienyeji kupigia ramli, huwa sijajua huko kwenu, lakini kule Upareni na Usambaani tuna lugha moja inayotumika. Mganga akiongea kitu ambacho ni cha ukweli unasema tawire. Yaani hivyo ulivyosema ndio hivyo hivyo. Ala, siku hizi ni kweli ndugu zangu, katika karama za Mungu ambazo ametoa, karama za Roho, mojawapo ni karama ya unabii. Hiyo hatukatai. Maana usije ukasema wanapinga unabii. Hapana, karama ya unabii ipo. Kuna karama ya kuona mambo ya mbele. Lakini ukikuta sasa hii karama ya unabii inatumika kama kupiga ramli. Unaambia njoo njoo njoo, unakuja. Unaambia wewe kwenu mko saba.
Unajiuliza idadi ya kwetu ina uhusiano gani na kiroho? Yaani tukiwa saba, kwa hiyo unajua hapo anacheza na saikolojia kwamba akishakwambia ya kweli mawili, hata ukiambiwa ya uongo matatu utayakubali. Tuliza ubongo wako hasa, unisikilize hapa, usiwe na haraka kusikiliza. Tulia kidogo hapo. Shetani hasemi uongo wote, ila anachanganya uongo na ukweli. Ukakutana we na mtu kwa mfano, akakusalimia tu anakuambia habari za leo nzuri, alafu anakuambia kesho hapa Mafinga patapiga radi. Na kweli kesho yake radi ikifanya nini? Inapiga. Alafu anakuja tena anakuambia kesho kuna mtoto atagongwa na bodaboda stendi. Na kweli akagongwa na bodaboda mtoto. Alafu baadaye anakuja anakuambia kesho utakufa. Unafanyaje? Sinabidi sasa umtetemekee. Alafu swali ambalo utamuuliza la haraka haraka, nifanye nini ndugu yangu? Anakuambia leta ng'ombe watatu weusi, ndama wadogo na machozi ya simba. Mwisho anambia baba, ninaogopa kumtafuta. Akamwambia basi ndama tafuta, machozi ya simba nitakuletea, ila utachangia 700,000. Acheni unafiki, 700,000 utaitafuta kwa ndugu? Kwanza akakutabiria vitu viwili vitatu vimeshatokea. Soma vizuri hili andiko linasema ambao akili zao zimetiwa giza. Aha, sikiliza vizuri. Kumbe akili zao hapo mwanzo hazikuwa na giza, ila zimetiwa giza. Kwa hiyo sikiliza, chunga sana unachokisikiliza, maana kinaingia akilini. Unaweza ukasikiliza somo, unaweza ukasikiliza hubiri, lakini badala ya kukupa nuru linakupa giza. Chunga sana. Sio kila kitu cha kusikiliza. Anasema wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Yaani hao watu wanakuwa wagumu mpaka unamwambia, unajua hapo umepotea, anakuambia hakuna. Mwingine anakuambia ikatokea nabii aniambie kucha zake nikizila napata baraka nitakula. Mpaka unamtazama, kumbe akili zimetiwa ujinga. Lakini ngoja nikwambie, giza linaweza kuwa na maana tofauti pia. Usilichukulie kwa ubaya tu, tutaangalia pande zote mbili. Tumeona giza linaweza kuwa na maana ya mafundisho ya uongo. Tuko sawa sawa? Naongea na watu na binadamu. Tumeona kwamba giza linaweza kuwa na maana ya mafundisho ya uongo. Lakini nikwambie, ukikuta giza amelileta Mungu mwenyewe, lina maana tofauti. Haleluya. Giza likiletwa na Mungu lina maana, likiletwa na shetani lina maana nyingine. Kwa kuna wakati pia Mungu anaweza akaleta kitu ambacho nakiona kama giza. Biblia kuna mahali nasema Bwana yupo katika giza. Haina maana kwamba ni giza la shetani, ila ina maana yupo katika kificho. Kwa hiyo ukisikia maandiko yanasema Bwana yupo katika giza, haina maana kwamba ni giza baya, ina maana ni kificho ambacho huwezi kumuona. Angalia Mwanzo 1:2 inasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Palipo na giza hapo hapo roho wa Mungu yuko hapo hapo. Haleluya, haleluya. Maana hili giza ambalo nakwambia sasa hivi ni tofauti na ile la kwanza. Mambo ya Nyakati ya Pili 6 fungu la kwanza anasema, ndipo Suleimani akasema, Bwana alisema ya kwamba atakaa katika giza nene. Yaani maana yake ni kwamba ziko shughuli za Mungu ambazo huwezi kuziona kwa macho ya kibinadamu. Ijapokuwa wakati anaongea hivi ni kweli giza halisi lilitokea wakati wa kuzindua ile hekalu la awali. Lakini maana yake ni kwamba unaposikia kwamba Bwana yupo katika giza, huwezi kuzitambua njia za Mungu wala huwezi kuziona na kuzielewa. Bwana kuna saa anakaa kwenye kificho kwa ajili ya utukufu wake yeye mwenyewe. Nikuulize, unajua ya kesho yako wewe sasa hivi hapa, unajua kesho yako? Ikatokea umeambiwa habari ya kesho yako yote hapo papo, alafu kaambiwa kesho kutwa ndio siku zako zimefika, unaondoka. Kuna watu wataanza kutoa laana. Na mwingine atakwambia leteni nile vyangu, maana kuna watu wana roho za ajabu hapa.
Na hizo ng'ombe zote hata ukipewa hutakula umalizi. Nipeni nile vyangu tu, maana nimeshaambiwa na Bwana naondoka. Iko hivi, acha njia za Mungu zikae katika vificho, maana ana hekima kuliko sisi. Sio kila saa Mungu atakufunulia kila kitu, hapana. Sikiliza, giza ni kificho wakati mwingine. Kutoka 14 fungu la 20, wakati Israeli wanatembea, Bwana akatengeneza giza kati ya Waisraeli na Wamisri. Sikiliza, anasema ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli, napo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na hawa hawakuwakaribia usiku kucha. Iko hivi, hey, tuongee kwa ukaribu sasa. Kuna saa Mungu analeta giza katika maisha. Nimesema Mungu analeta giza katika maisha yako ili adui zako wasikuone. Haleluya. Wamisri wako hapa, Israeli wako hapa. Bwana akasema dawa ni nini? Naweka giza. Pup. Naenda zaidi ya hapo ili usije ukaingia kumlaumu Bwana. Baraka yako iko pale pale, ila inabidi Mungu aifiche hata wewe usiione kwanza, maana Mungu anajua tabia zako. Akikuonyesha mapema utapiga kelele. Ukipiga kelele adui wataona, wataiharibu kabla ya wakati. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa. Mnakumbuka Yesu alimponya mtu akamwambia usiwaambie watu. Ina maana hii ni siri, nyamaza hivyo hivyo. Kuna wengine uko hapa, Mungu ana vitu vizuri kwa ajili yako, lakini anajua akivifungua watu wakiviona wataanza kushambulia. Wote ambao mnapitia mashambulizi ya kiuchumi, mashambulizi ya kiroho, tatizo sio wewe, tatizo ni hicho ambacho kiko ndani yako ndio kinatafutwa. Ndio sababu ukiona biashara yako inashambuliwa, shida sio wewe, shida ni kwamba Mungu ameshakuita umtumikie. Kwa adui anajua akipiga biashara amepiga kazi ya Mungu. Na nakupa habari njema, kuna saa Mungu anaweka giza adui asione baraka zako ili zikatumike baadaye kwa utukufu wa Mungu. Kwa inategemea giza limetoka wapi. Unasema lakini mbona naona kule mbele kama sioni mambo yangu yakienda. Mungu anasema kule mbele huoni, ndio, niamini mimi, hata kama huoni nimekushika mkono. Na hakuna kitu kibaya pale unapokemea giza, kumbe hilo giza ameleta Bwana. Unasema lishindwe kwa jina la Yesu. Anasema mimi ndio nimelileta, maana nakujua wewe. Kuna wengine mnaishi na watoto ambao ni maalum, ni watumishi wa Mungu kwa namna yake. Nikisema mtumishi wa Mungu sina maana kwamba mhubiri, usije ukachanganya mafaili. Mtu anaweza kuwa mtumishi wa Mungu lakini ni waziri kwenye wizara na aliitwa akatumike kwa wakati huo. Mnakumbuka wakati Israeli wanajenga tena upya Yerusalemu, wakina Ezra na Nehemia wanatoka, Mungu aliinua mtu ambaye hata hakuwa Mwisraeli. Kwa kuna saa Mungu anasema huyu mtoto wako nimemwandaa kwa ajili ya kazi fulani. Lakini Mungu anaweka giza ili wewe usione hiyo kazi. Maana akikufunulia tu ukiona unaanza kuzunguka. Jamani, nimeota. Nini? Mtoto wangu atakuwa waziri mkuu. Kama hunielewi, nenda kamuulize Yusufu ukifika mbinguni. Moja ya makosa ya Yusufu ilikuwa kusimulia ndoto. Kila akiota anasema miganda. Baba akamwambia una maana kwamba Mungu akamletea nyingine akasimulia tena. Kasome Biblia yako vizuri, inasema hivi, ndugu zake wakazidi kumchukia. Mpaka nikisoma ile nasema kwani Yusufu ndiye anayejiotesha? Lakini kosa lake ni kusema. Nenda ukaangalie baadaye. Mungu akaamua akasema, sasa Yusufu we, ili nitimize makusudi yangu na kuingiza kwenye giza na kupeleka mbali na ndugu zako, giza nene. Mungu atusaidie sana. Yoshua 24 fungu la 7. Andika tu maana nakwenda kwa haraka sana. Yoshua 24 fungu la 7. Anasema, nao walipomlilia Bwana akaweka giza kati ya ninyi na Wamisri. Kumbe kuna saa Bwana analeta nini? Giza, ili tu adui zako wasikuone.
Anasema akaleta giza kati ya ninyi na Wamisri, akaileta bahari juu yao, akawafunikiza, nayo macho yenu yaliyaona mambo niliyoyatenda huko Misri, kisha mkakaa jangwani siku nyingi. Kuna saa Bwana analeta giza. Hey, subiri. Najua unaangalia kule, niangalie mimi. Kuna saa Bwana atakufelisha mitihani ili watu wakuone mjinga. Kumbe anajua kwamba wakikugundua wewe ni mwerevu mapema, watakuharibu kabla ya wakati. Kwa kuna saa kufelisha kabisa, umefeli kabisa. Alafu wanajadili sema bure kabisa wewe. Hamna kitu hapo. Kumbe Mungu ametazama anasema ngoja afeli, wamuone mjinga, alafu nitakuja kumfaulisha baadaye. Haleluya. Haleluya. Kwa kuna saa Mungu anaacha wakuone kama vile hivi. Unajua hata Yesu mwenyewe awali alionekana mjinga. Hujanielewa. Maisha yake yote alikuwa na kanzu hii na pea moja ya viatu. Tangu alipokuwa mdogo mpaka anakuwa mtu mzima, pea hii. Kuna mtu ananiangalia sema, we pastor wewe, ina maana hivyo viatu tangu akiwa mdogo? Kasome Biblia. Biblia inasema hivi, Israeli wakati wanatoka Misri kuja Kanaani, nguo hazikuchakaa wala viatu vyao havikuchakaa. Ina maana kama ulitoka Misri umeshonewa kiatu namba 3. Hivi mna habari kwamba mpaka Yesu ile kanzu yake ilikuwa haifai, hakuna anayeng'ang'ania. Mpaka ilibidi ipigiwe kura, maana ni sharti nguo ya marehemu apewe mtu. Ila kila anayepewa anasema hapana, sitaki. Nani avae hiyo? Nani avae? Mwisho akasema bwana tuipigie kura. Lakini waambieni leo, baada ya kumjua Yesu na nguvu zake, mkasikia nguo yake imegundulika mahali, si utaitamani upate angalau kipande? Hivi ndivyo ilivyo. Awali kabisa Yesu wakati anakuwa, ungemdharau tu, hamna chochote. Kwanza anatokea familia maskini, ndio maana ilikuwa haeleweki anaposema vyote ni vyangu. Vyote ni vyako, umeshindwa kununua hata pea ya pili ya viatu. Kuna saa Mungu anaweka giza. Haleluya, haleluya. Kuna saa Mungu anaacha uonekane kama dhaifu, lakini katika giza la mashaka lipo tumaini. Biblia imeweka wazi kabisa pale, ukiangalia katika Mwanzo 1 fungu la 2b, anasema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Hey, sikia, katika giza la mashaka la maisha yako, pale unapoona mambo hayaendi, kila unapomwombea mme wako ndipo anakuwa mkorofi zaidi. Kila unapomwombea mtoto wako ndipo hashikiki. Kila unapomwombea mke wako ndipo unaona mambo yanakuwa ni magumu zaidi. Katikati ya hili giza, roho ya Mungu ikatulia. Ukikaa ukatulia kabisa, utagundua Mungu yupo pamoja na wewe. Haleluya. Mtu mmoja aliyeposti kitu nikakipenda, anasema maadamu umesoma posti hii umebarikiwa. Yaani kwa lugha nyingine upo kwenye listi ya walio hai. Maana kama umeiona, ni kama vile huwa na mimi nawaambia watu usihangaike sana siku ya mwisho kama umekufa kabla Yesu hajaja. Ufufuo ukitokea ni rahisi kujua we ni wa mbinguni au sio. Huna haja ya kusubiri vitabu vifunguliwe usomewe. Ukijikuta tu unatoka kaburini, unasikia huyu ndiye Bwana wetu tuliyemngoja, jua wewe ni wa mbinguni. Ila ukajikuta unanyanyuka, unasikia ule mji tuuteke, usije ukasubiria vitabu. Sikiliza nikwambie, katikati ya changamoto za maisha ukitulia, utagundua Mungu yuko na wewe kabisa. Kwanza kabisa sikiliza nikwambie hili kusaidie kwa haraka haraka. Kila changamoto inayokuja Inakuja ili kuonyesha nguvu ambayo ulikuwa huijui na iko ndani yako. Kwa usikimbie changamoto, acha zije. Acha kuzikimbia changamoto kabisa. Zinapokuja kuna kitu fulani kiko ndani yako ulikuwa hukijui. Sijajua wa vijana wa siku hizi ambao wamezaliwa mijini, sisi tumezaliwa vijijini, tulikuwa tunafuga mbwa na kuna saa mnaenda porini kuwinda. Kuna siku niliona mbwa wangu akishughulikia chatu. Sikuamini ni yule mbwa wangu. Na unajua wale mbwa wote wa kijijini mnaenda grupu, lakini wakifika pale utafikiri wameambizana. Huyu mkia, yule katikati, yule wapi. Niliona mbwa wangu akishughulika hapo kwenye koo baada ya mwenzake kung'ata kwa mbele. Sasa hivi ndio yule mbwa wangu au? Acha changamoto zije ili ugundue nguvu zilizoko ndani yako ambazo ulikuwa huzijui. Katikati ya changamoto kuna Mungu. Uwepo wa Mungu, yaani nguvu ya Mungu ipo. Haleluya. Haleluya. Roho ya Mungu, Kiswahili cha kisasa kinasema hivi, roho ya Mungu ilikuwa ikitanda juu. Huwezi kuelewa mpaka uone eneo ambalo rais yupo. Utakuta helikopta, ndege zinafanya nini? Ziko hapo. Na wewe hapa ulipo, roho ya Mungu inatanda katikati ya changamoto. Kwa nini? Katikati ya changamoto kuna kitu kipya kinaundwa. Haleluya. Popote ilipo roho ya Mungu kuna kitu kinazaliwa. Nene ukaangalie, tutaona kote roho ya Mungu anapoonekana kuna kitu kinazaliwa. Waamuzi 3:10. Nataka uone jinsi nguvu ya Mungu inafanya kazi. Roho ya Bwana ikamjia juu yake, naye akawa mwamuzi wa Israeli, akatoka kwenda vitani, naye Bwana akamtia huyo Kushan Rishathaim mfalme wa Mesopotamia mkononi mwake, na mkono wake ukamshinda Kushan Rishathaim. Kwa nini alikuwa na nguvu hii? Roho ya Bwana ilikuwa juu yake. Sikia, katika kazi yoyote umechaguliwa kuwa shemasi, umechaguliwa popote kwenda kuhubiri Injili, tafuta nguvu ya Mungu kwanza. Maana hiyo ikiwa juu yako kuna mabadiliko utakayoyaona. Waamuzi 11:29. Kumbuka, palipo na roho ya Mungu kuna kitu kinazaliwa. Anasema ndipo roho ya Bwana ikamjilia juu yake Yefta, naye akapita katikati ya Gileadi na Manase, akapita na katika Mispa ya Gileadi, na kutoka hapo Mispa ya Gileadi akapita kuwaendea wana wa Amon. Waamuzi 14:6. Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwanakondoo, wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake, lakini hakuwaambia baba yake na mama yake aliyoyafanya. Si mnamjua huyu jamaa ni nani? Ukisikia tu roho ya Mungu ikamjia Samsoni, ondoka eneo la tukio, maana kuna kitu kinafanyika hapo. Kuna sehemu moja nilikuwa naisoma mpaka na mimi nikashangaa. Kuna siku moja alivyochoma yale mashamba wa Filisti yale, choma choma choma, mwanaume akakimbia zake, akaenda akatulia huko kwenye pango. Alivyotulia Wafilisti wakaja wakawaambia Waisraeli, msipomleta tunawashughulikia. Wazee wa Israeli wakaogopa, wakaambia subirini tunawaletea huyo Samsoni, msiwe na tabu. Wakaenda wakakuta ndume iko kwenye pango imepumzika, inapunga upepo, amelala. Kashachoma mashamba. Alivyoona wazee wa Israeli akatulia, akamwambia wazee, mna shida gani? Akasema unatutaabisha. Wafilisti wako huko. Samsoni akamwambia wazee, msiwe na taabu, nibebeni, leteni kama ni kitanda cha machela nifungeni, lakini zingatia masharti yafuatayo. Namba 1, mnifunge na kamba ambazo hazijatumika, usije ukachanganya na ya Delila. Hii ni story nyingine kabisa. Jamaa akafungwa, akamwambia lakini cha pili, mniapie kwa Bwana kwamba ninyi wenyewe hamtaniangukia, yani hamtanishambulia. Unajiuliza kwa nini aogope kushambuliwa na Hawa? Ni kwa sababu roho iliyoko ndani yake ndiyo iko ndani ya Hawa. Ni kosa kwa wacha Mungu kupigana vita wenyewe kwa wenyewe. Imeingia akilini? Ndio anaambia mniapie nyinyi hamtaniangukia. Ni kana kwamba anasema haya Mafilisti siyaogopi. Nyie kazi yenu nifikisheni tu mniweke hapo.
Wakamchukua machela huyo. Wafilisti walipomwona wakashangilia kwamba tumempata. Na yeye aliwaambia wazee wake, mkifika mniache tu hapo chini, nyie muondoke. Ndio maana nimekupa tahadhari. Ukiona Samsoni amejazwa roho, ondoka eneo la tukio. Walivyomuweka tu, Biblia inasema roho wa Bwana akamshukia. Kwanza zile kamba akazikata kama zinaguswa na moto. Alivyonyanyuka, mimi sijui alijifunza martial art wapi, jamaa anajua karate, akawaangusha wa kutosha, hawakufa kwanza. Akaanza kutafuta silaha, hana hata hii. Akagundua kuna taya la punda, mwanaume akalishika, akaanza kuwashughulikia, wakakimbia. Ukisikia wanaume wanakimbia wameshika vichwa na nguo zimechafuka, jua huko kuna shughuli imefanyika. Alafu jamaa alivyo mbabe, kazi ilikuwa ngumu, kiu ikawa kubwa, akaishiwa na nguvu, anajisikia kabisa kiu imembana, maji yameisha mwilini, anataka kufa. Alafu ubabe wake anaupeleka tena kwa Mungu. Kasome lile andiko, anamwambia Mungu, Mungu, nimeua hawa watu wasiotahiriwa, alafu eti watu wasikie nimekufa kwa kukosa maji. Hii aibu tunaipeleka wapi? Biblia inasema Bwana akapasua ardhi akampa maji. Palipo na Roho wa Mungu kuna suluhisho la matatizo. Mkiona makanisa yanagombana ni kwa sababu hakuna Roho wa nani? Wa Mungu. Sikia Matendo ya Mitume 1:8 anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Yohana 20:22. Naye akiisha kusema hayo akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Kumbe ukiona hapa wachungaji wanasimama hapa wanahubiri kwa nguvu, ile nguvu sio ya kwao, ni ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Na mimi nawaambieni ndugu zangu, mkiona mchungaji ameongea point yoyote hapa ni kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yake. Roho Mtakatifu akiondoka ataongea pumba. Hiyo nguvu yote ni ya Roho wa Mungu. Waefeso 5:18. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe kitu gani? Ukimwona mlevi anaongea ovyo ni pombe. Japo anakuambia 98% ya vitu anavyoongea akiwa amelewa ni vya ukweli. Kule kwenye milima ya Upare tulikuwa na jamaa mmoja anaitwa Mambuya mwana wa Afrika. Yeye alikuwa akipiga pombe zake, na zama hizo tulikuwa hatuna umeme, ni giza. Anatoka kijiji cha kwanza mpaka kwao ni kijiji cha tatu. Lakini yule jamaa niligundua ni muoga sana. Lakini mkwala anaopiga utajua ni jasiri. Ile akitembea gizani, akisikia kama kuna mtu anakuja mbele, anasema mama yangu, huyu mtu anayekuja mbele anakutana na Mambuya mwana wa Afrika. Akinisogelea ni ngumi moja, ndugu zake watakuja kuokota hapa. Sasa kuna jamaa mmoja akasema hakuna, mimi nakupiga. Asema wewe ni nani? Akaambia jina sikuambii, ila leo nitakunyoosha. Anasema kaage kwanza ndugu zako ndipo uje. Sasa unawaza mpaka aende kuaga, si Mambuya ameshaondoka? Wala msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Sikia, kila mtu unayemwona mkorofi, mwenye tabia chafu, Roho Mtakatifu akiingia ndani yake anabadilishwa. Wewe unajidai mbabe, kuna mbabe kama Paulo ambaye ni katoto kadogo kanafurahia kuona watu wakipigwa mawe wanakufa, alafu kanashindwa kupiga, ila kwa furaha kalionayo na kushadadia kanawaambia leteni nguo niwashikie. Siwezi kupiga, lakini hata nguo mimi nitafanya nini? Nitashika tu. Wewe unajidai mbabe.
Kama Petro. Mnajua katika mtu mgumu kubadilika alikuwa ni Petro. Mpaka Yesu anaondoka jamaa hajabadilika. Kila sana mbana Yesu, Yesu. Yesu tafadhali tuongee. Sisi tulioacha vyote tukakufuata, tunapata nini? Maana tangu aondoke anakuta kipato kimefanya nini? Kimeshuka. Sema kieleweke kabisa. Tunapata Petro huyu. Petro ndiye ambaye alimwambia Yesu, Yesu aliposema sasa hivi uzeni kanzu mnunue panga. Petro akamwambia tuna panga ngapi hapa? Mbili ziko hapa, kasoro tu ya kwako, shughuli ianze. Petro mpaka Yesu anaondoka anamwambia Petro, utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Njoo umuone baada ya kujazwa Roho Mtakatifu. Petro huwezi kumpiga hapa alafu mwambie Petro akupigae shavu hili mgeuzie la pili. Kabla ya Roho Mtakatifu anakuambia hakuna, anipiga ananijua. Natokea Tarime mimi bwana. Haiwezekani. Lakini baada ya ujazo wa Roho Mtakatifu, mnajua baada ya ujazo wa Roho Mtakatifu Petro ndiye yule ambaye anawaelekeza watu kumuua. Hujanielewa? Ndiye pekee anawaambia Warumi, mnataka mnitundike msalabani? Ila msinitundike kama bosi wangu, maana nilimkana. Ila mimi pigeni kichwa chini, miguu enzi zake. Unamwambia Petro eti tunakutundika, nakwambia unanielewa wewe? Roho Mtakatifu, haleluya, anabadilisha. Yesu naye pia alijazwa. Luka 3:21, ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua, sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiye mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Baada ya ubatizo Yesu akajazwa Roho Mtakatifu. Na wewe ambaye umejitoa kwa ajili ya ubatizo, mara baada ya ubatizo utajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Matendo 19:2 anasema, akauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Mimi jamaa nawapenda maana ni wa kweli. Kuna watu ambao ni wabishi, hajui lakini ni mbishi. Bwana, unajua hapa tuko Mafinga? Amna. Nyololo. Na unajua hata kama umbane umpe ushahidi, hataki kukiri. Anakwambia kwa Nyololo na Mafinga sini mpaka tu si huo hapo. Nikwambie ili kusaidia kwenye maisha yako. Ukikutana na watu wanaojua kuliko wewe, nyamaza, wasikilize. Maana ukijidai unaongea sana, unarudia tu kile unachokijua. Huwezi kupata kitu kipya. Na mimi ndio siri yangu ya maisha. Nikikutana na mtu anayejua kitu kuliko mimi, nafunga mdomo. Kazi yangu kubwa ni kuuliza maswali. Hii ikoje? Hii ikoje? Hii ikoje? Hawa jamani wa kweli kabisa. Ukisikia unaletewa fundisho katika Biblia, acha ubishi, tulia, sikiliza. Jamaa hawa ni wa kweli, asema mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu la, hata kusikia habari zake. Ndio tunaanza kusikia lini? Leo. Wakapigwa swali la pili. Akauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Maana huwa waliobatizwa katika ubatizo tunaoujua, maubatizo yako mengi mengi sana, ila inategemea na aina ya ubatizo uliofanya nini, uliobatizwa. Akauliza, mlibatizwa ubatizo gani? Maana mmeniambia nyinyi ni Wakristo, ila kuna ubatizo ambao Wakristo huwa wakibatizwa wanajazwa Roho Mtakatifu. Nyinyi mlibatizwa ubatizo gani? Jamaa wakasema ubatizo wa Yohana. Fungu la 4, Paulo akasema Yohana alibatizwa kwa ubatizo wa toba, akawaambia watu wamwamini yeye atakaye kuja nyuma yake, yaani Yesu. Ndugu yangu, hata kama una dini yako, lakini kama hujamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huingii mbinguni. Sharti la injili la kwanza ni kumpokea Yesu Kristo. Sharti la pili, ukiamini na kumpokea Yesu Kristo, ni kubatizwa. Baada ya kubatizwa unajazwa Roho Mtakatifu. Angalia maneno haya. Waliposikia haya, haleluya, waliposikia haya wakafanya nini jamani?
Wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Matendo 22:16 anasema, basi sasa unakawilia nini? Simama ubatizwe, ukaoshe dhambi zako, ukiliita jina lake. Haleluya. Tunao ndugu ambao hapa katika mkutano huu wamejitoa kwa ajili ya ubatizo. Ni watu jasiri ambao wanasema hatutaona aibu ya mtu awaye yote, tunataka ujazo wa Roho Mtakatifu. Tumemwamini Yesu Kristo na ishara lazima ionekane ya ubatizo. Lakini kinachonisikitisha pia, kwa mujibu wa kitabu kile cha Matendo, kumbe kuna watu ambao walibatizwa zamani lakini hawana ujazo wa Roho Mtakatifu. Sina maana kwamba watabatizwa tena, ila na maana ya kwamba inabidi waombe Roho Mtakatifu aingie katika maisha yao. Utajuaje kwamba huna Roho Mtakatifu? Ni rahisi kabisa. Biblia inasema tunda la Roho ni upendo. Kwa hiyo kama mpaka sasa hivi unasali kanisani lakini kuna mtu unamchukia, huna Roho Mtakatifu. Usiende kwenye kipimo sema jamani naomba, maana siku hizi nawaambia watu jamani, sio kwamba kuna kipimo kinaitwa spirituometer ambayo ukija tunakwambia sogea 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 sogea, kaa kaa. Sasa we roho wako robo. Hicho kipimo hakipo, ila tutajua kwa tabia zako. Wewe unajidai unakuja kanisa na kwaya unaimba, lakini kuna watu hamsalimiani. Tena acha hii ya kanisani, kuna nyingine ambayo unakuta watu hawasalimiani kanisani, ila kuna nyingine mbaya zaidi. Kanisani wote mnasalimiana, mko vizuri, lakini kule nyumbani kwenu kuna mtu mnabifu naye. Ni kwa sababu tu hajulikani kanisani. Alafu unasema nimejazwa Roho Mtakatifu. Nikwambie, sio kila tumbo lililotuna ni chakula, lingine ni hewa. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Unajua watu nimekula nimeshiba, hamna kitu. Lingine ni gesi tu imejaa hapo. Kuna watu ukiwatazama hivi unaweza ukaona kama wameshiba, lakini hakuna kitu. Tabia zao zinatuambia hawana ujazo wa Roho Mtakatifu. Hamsalimiani. Kuna wengine hapa unamtazama hivi, kuna mtu akiingia tu kanisani sasa hivi, huyu naye amekuja kufanya nini? Mami nakuuliza, na wewe umekuja kufanya nini? Hey. Kuna jamaa mmoja alikuwa anajidai anamkamata mke wake ugoni. Yeye anatoka guest na mke anatoka guest. Kwa hiyo wakakutana. Kwa hiyo anamwambia mke, umekuja kufanya nini? Mama naye akamwambia, na wewe umekuja kufanya nini? Sikilizeni niwaambieni, unaweza ukawa kanisani unaimba, tuko sawa sawa? Unaweza ukawa kanisani wewe ni mwinjilisti unahubiri, lakini huna ujazo wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema sio kila anayeniita Bwana Bwana, hakuna, bali yule atendaye mapenzi ya Baba yangu aliye wapi? Moja wapo ya tunda la Roho ni upendo, uvumilivu. Haleluya. Unasema mimi siwezi kuvumilia, huwezi kunitibua, nitakunyoosha hapa. Eh? Kuna mwingine alisema mmenitibua, utu wangu wa kale utafufuka sasa hivi. Kumbe ulikuwa haujafa. Mungu atusaidie sana. Mathayo 3:16. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Haleluya. Rafiki yangu uliyeko hapa, wewe ambaye unahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu, moja ya njia ya kujaza Roho Mtakatifu ni maombi. Ni nani anayesema nahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu? Ikiwa hili ni ombi lako, nyoosha mkono wako mahali ulipo. Nasema, na mimi natamani kujazwa Roho Mtakatifu. Inawezekana hujabatizwa au ulibatizwa, nyosha mkono wako. Kwa nini usisimame na ukasogea hapa mbele ili tuweze kuomba pamoja? Sasa unakawilia nini?
Wako watu ambao mara baada ya ubatizo siku ya Sabato utapata ujazo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono. Msafiri fuata na ongoza nyumbani. Kabla ya maombi jioni ya leo, tunao wale marafiki zetu waliokuja katika ibada ya leo kutokea makanisa mengine, madhehebu mengine, dini nyingine, ambao mmesikia habari ya mikutano hii mkasema tunatamani tuwe na ndugu zetu. Hukupata ile zawadi ya kitabu ambayo tunatoa hapa, lakini wewe umekuja, uko hapa. Bado tuna kitabu kwa ajili yako. Mahali ulipo, nyoosha mkono wako ili tukupatie kitabu, ile zawadi. Umetokea Pentecost, umetokea KKT, Mennonite, wale kule, wale kule. Naomba wale marafiki zangu ambao mnasaidia kugawa vitabu muweze kufanya haraka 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 kuwapatia vitabu marafiki zetu hapa. Haraka haraka. Haraka haraka. Lakini wakati mikono inanyooshwa na vitabu vile vinakwenda, sikiliza vizuri hapa. Kwa wale ambao wanasema siku ya Sabato ijayo ndio siku ya ubatizo wangu, unahitaji kubatizwa, sikiliza maneno haya. Wewe ambaye siku ya Sabato unabatizwa, ulijitoa ili ubatizwe. Huenda hujajitoa na leo ndio unafikiria kujitoa. Sikiliza maneno haya. Yesu anasema, atakaye nikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Atakaye nionea aibu mbele ya watu, nami nikiulizwa habari zake nitaona aibu mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Ikiwa wewe unasema, mchungaji, nataka nimkiri Yesu hadharani, siogopi mtu, maana najua Yesu naye atanikiri mbele ya Baba aliye mbinguni. Wewe wa namna hii, bila aibu, tembea uje hapa mbele. Wachungaji wako tayari kushika mkono wa kukupongeza na wa baraka. Unasema niko tayari kwa ubatizo siku ya Sabato. Tembea uje hapa mbele, tuna ombi rasmi kwa ajili yako. Mungu akubariki sana. Sogea, sogea. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Ikiwa uko hapa, njoo, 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 njoo haraka sana. Wapisheni wale watu waje ambao wameamua kumkiri Yesu mbele ya watu. Usiogope. Tembea uje, tembea uje. Fanya haraka maana huu wito usitachukua muda mrefu. Tembea, tembea, tembea. Unasema nahitaji kumkiri Yesu mbele ya watu. Tembea moja kwa moja. Maana ukiacha kumkiri mbele ya watu, anasema na yeye pia atakuonea aibu mbele ya Baba aliye mbinguni. Tembea, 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 tembea. Tembea kabisa kabisa. Njoo, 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 njoo. Kwa nini wasio mkono wangu wa kulia mahala fulani hapa? Mkono wangu wa kulia mahala fulani hapa. Wale wote ambao wamejitoa, mkono wa kulia hapa. Pita tu, shika mkono wa mchungaji, alafu njoo mkono wangu wa kulia hapa. Shika mkono wa mchungaji, njoo mkono wangu wa kulia hapa. Wale mnaofuatilia kwa njia ya mtandao, popote mlipo, kuna namba inapita hapo. Tumeshaanza kupokea jumbe za WhatsApp za watu ambao wanahitaji kubatizwa kutokea maeneo mbalimbali, nchi mbalimbali. Tuma tu ujumbe wako wa WhatsApp, tutajie jina lako, mahali ulipo, tutakufanyia mpango uweze kubatizwa. Sogea wale ambao mko hapa, kaa mkono wangu wa kulia ambao wanasema nahitaji kubatizwa. Tembea, tembea. Maana muda si mrefu tuna ombi rasmi kwa ajili yako. Tembea. Unaweza ukamsindikiza rafiki yako ukaja naye. Msindikize rafiki yako, maana siku ya Sabato hii tuna ubatizo. Sogea, sogea, sogea mahali ulipo, sogea. Naomba sogea mkono wangu wa kulia tu hapa, shika mkono wa mchungaji, njoo upande huu, jiunge na wenzako. Ninajua wakati kama huu kuna mvutano ndani ya nafsi yako. Shetani anahitaji akushikilie hapo hapo, lakini Bwana anakuita uweze kuja upande huu. Shinda. Kumbuka maneno haya, atakaye nionea aibu mbele ya watu, nami nitamuonea aibu mbele ya Baba yangu.
Endapo uko hapa unasema, mchungaji, nami nahitaji kubatizwa. Tunaishi wakati wa mwisho. Wakati huu ni wa mwisho. Wito huu ni kwa ajili yako. Ninavuta kidogo kwa ajili ya mtu fulani ambaye yupo katikati yetu, ambaye kuna mvutano ndani ya moyo wako, lakini unasema, mchungaji, nami natamani kujiunga na wenzangu waliojitoa, sitaki kuona aibu. Tembea. Huu wito ni kwa ajili yako. Tembea. Endapo amebakia mtu mmoja mahala fulani, kuwa jasiri, pita katikati ya watu, njoo ujiunge na wenzako hapa. Tunakwenda kuomba sasa, usikose hii nafasi. Popote ulipo, popote ulipo, wito huu ni kwa ajili yako. Wote mlioko hapa, kila mmoja fumba macho, omba ndani ya moyo wako, ukimwombea mtu ambaye anatamani kuja mbele lakini anashindwa. Wakati watu wote wamefumba macho, ukijisikia kuja mbele, tembea. We fungua macho yako, tembea ujiunge na wenzako. Navuta muda kidogo kwa ajili yako, maana hujui kwa nini Bwana anakuita jioni ya leo. Njoo ujiunge na wenzako. Tembea. Tembea, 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 tembea. Sasa hivi tembea. Na katika maombi ambayo tutafanya leo, moja wapo ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Wakati ninaomba microphone ya pili kama ipo iende moja kwa moja kwa mchungaji Magoti. Ataomba kwa ajili ya wale wote waliojitoa kwa ajili ya ubatizo. Akimaliza tu, na mimi nitaomba kwa ajili ya wote wanaotamani kujazwa Roho Mtakatifu. Lakini wakati mchungaji anaomba, ukijisikia kuja kujiunga kundi hili, njoo. Njoo. Wale wote ambao wanakwenda kubatizwa, mchungaji anakwenda kuomba kwa ajili yao. Akimaliza tu, nitaomba kwa ajili ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Pastor, karibu.
Baba yetu mwema na Mungu wetu wa mbinguni, tunalitukuza jina lako kwa namna ya pekee jioni ya leo, kwa jinsi ulivyomtumia mtumishi wako na kutofautisha aina za giza. Tumekuona kwa namna ya pekee wakati mwingine ukituficha chini ya mbawa zako.
Amen.
Tumekuona wakati mwingine ukihitaji kututoa katika giza la yule adui. Nasi tumesikia, jina lako litukuzwe.
Amen.
Endelea kumtumia namna hii ili Bwana kupitia kwake watu wengi watoke katika magiza ya ulimwengu ili waingie nuruni mwako.
Amen.
Asante kwa ajili ya wana wako ambao wamejitoa, hawakuogopa umati wa watu, wamefanya maamuzi ndani ya mioyo yao, wamepiga hatua na kutambua ya kwamba katika maisha yao msaada wao wa wokovu uko kwako.
Kabisa.
Wametambua ya kwamba dunia inakwisha na kupita, wamekuchagua wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana, usiwapungukie, kawajaze nguvu ya Roho wako, kawawezeshe kutembea nuruni, kawawezeshe Bwana wanapokwenda kubatizwa, wakawafanye wengine pia kuwa wanafunzi wako, ili unaporudi mara ya pili kuwachukua watakatifu wako waweze kuokolewa na wengine ambao wataandaliwa kwa ufalme wako.
Amen.
Sasa Baba, jioni ya leo tufiche chini ya mbawa zako tuweze kuwa salama, na mtumishi wako anapoenda kuomba maombi haya yakafike katika kiti chako cha rehema, na hatimaye utakaporudi tena kutano hili lote asiwepo wa kupotea, wote wakulaki mawinguni, katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu, amen.
Amen. Amen. Amen. Baba yetu na Mungu mtakatifu, yupo mtoto wako ambaye anajisikia ndani ya nafsi yake hakuna ujazo. Nami nakusihi Roho Mtakatifu akafanye makao katika maisha yake. Maana huyo akiingia, zile tabia ambazo amekuwa akipambana nazo zitapotea automatic. Maana uwepo wa Roho Mtakatifu ni uwepo wa nguvu yako. Baba, ninaomba kwa ajili ya wale wote ambao wapo katika giza la mafundisho ya uongo, wasaidie watoke. Kuna ndugu zetu ambao wameingia humo, Wamekumbana na walimu wa uongo, wamekumbana na manabii wa uongo, wakadanganywa. Baba, leo tunaomba fungua fikra zao ili nuru ya Injili iwazukie. Lakini kuna wale ambao wanafuatiliwa na maadui. Wao giza lao ni tofauti. Wawekee giza la ulinzi ili adui asiwaone. Hili giza sio lile la shetani, ni lile giza ambalo unaweka ili adui asiwaone. Wengine Baba, ficha mali zao, adui asidokoe. Wengine Baba, ficha ndoa zao, adui asizishambulie. Ninakutukuza maana katika hawa waliojitoa kwa ajili ya ubatizo, Mfalme wa amani, unakwenda kuwajaza Roho Mtakatifu. Katikati ya changamoto, Roho Mtakatifu anatuama. Katikati ya shida kuna uwepo wako. Hujatuacha peke yetu. Asante maana we ni Mungu mtenda maajabu. Asante maana utatenda zaidi ya haya. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki wote mliojitoa kwa ajili ya ubatizo. Tukutane hapo nyuma ya hapo tu kwenye hivyo viti ambapo mafundi mitambo wako, wataalamu wa studio wako hapo. Kaeni hapo nyuma hapo ili mkutane na uongozi. Hata kama ukujitoa hapa mbele lakini unajisikia kubatizwa, na we jiunge na wenzako hapo kwa ajili ya kupata maelekezo. Bwana awabariki.